Now, ladies and gentlemen, in the building, tuko na VDJ Jones, tuko na Jerry Ogalo.
Boys and girls in the house. Uh-huh.
Karibuni sana kwenye studio.
Asante.
Sogelea mic hapo.
Nashukuru sana.
Mambo vipi?
Kwa salama.
Poa sana.
VDJ Jones.
Yes.
Tunamwona tu kwa mitandao akipasha watu.
Nakwambia anapiga shughuli zote, ni producer, video director, DJ.
Kitu imemshinda ni kuimba.
Hey. Sijui kipi kile.
Ni vile siwezi shindana na watoto wangu.
Kuimba. Tueleze, ni kweli hivi vitu vyote unaweza unavifanyaga wewe ama watu wanavifanyaga alafu unachukua credit?
Actually all the projects nimekuwa from scratch.
Yaani tunaongelea ukija sio na directing ya videos wewe uko.
Kila kitu, scripting, everything ni mimi.
Aha.
We, mpaka scripting Clever ameingia mpya.
Production pia music.
Actually mimi I was a media student.
Aha.
So niko na experience ya kimasomo na ya street.
Jerry, mambo vipi?
Yeah. Niko salama.
Mbona wewe mimi nakuona kwa mara ya kwanza? Labda tu kututambulisha kwetu Jerry Ogalo.
Jerry Ogalo, singer, songwriter, artist, music director.
Wewe ndio
Yeah.
Na shughuli kama gani kwa yule ambaye pia anakusikia kwa mara ya kwanza, kazi kama gani ushaachia ama ushaifanya?
hiyo.
Kazi kadhaa, kuna ngoma kama Saga za Mapenzi na Nameless, Lava Lava na Prishon, Dereva.
Mhm.
Haya, tumefanya ingine na Jones pia, ilikuwa inaitwa Wakilisha.
Mhm.
Yeah, kuna kadhaa tumefanya fanya.
Mhm.
Okay. DJ Jones, VDJ Jones.
Mm.
Uko na tabia ya kuwachukua wasanii hata wengine hatuwafahamu na kufanya nao kazi.
Yeah.
Ni msukumo huo ni nini ama ajenda huwa ni gani?
Agenda ni kuchange life ya wasee. Yeah, I'm not doing this for me because kama mimi najulikana tayari, unaona? So kama ingekuwa ni for myself ningekuwa nimeshatulia. But I'm doing it kuchange life ya wasee pale ghetto.
Mhm. Kuna baadhi ya wale wanasema pia wewe unawatumia tu wasanii pia wewe seme ni kujulikana, hata pia kujitengenezea mkwanja.
Well, mimi nilihustle kitambo kidogo.
Mm.
Actually watu wengi wanadhani ni Gengetone ilinileta. Actually mimi,
Wengi wamekuja kujulia kupitia Gengetone.
no, I was big in the streets kwa matatu.
Mm.
Street DJ.
Yes, me I was a street DJ.
Mhm.
Na after DJ Lighter mi ndo nilicome next.
Mhm.
Unaona? So nilikuwa big kwa street before the music, before Gengetone, unaona?
Mhm.
So pesa ilikuwa.
Mm. Oh, wasema hii ni old money.
Hello.
Wasema
Niliona mahali kwa mtandao wanasema ati nimenunua magari through mziki ya wasanii.
eh. Eh. Aha.
Mi nilikuwa na magari before hiyo, na tumepiga hustle Clemo.
Aha.
Kwani una magapi ndugu yangu?
Saizi kama 4.
Ala.
Yuko vizuri yani kwa ufupi.
Old money pale naongea.
Nashukuru Mungu.
All right.
Kuna wale ambao pia wanajulizia kuna DJ na VDJ. Hivi DJ waga ni tofauti ni gani kwani?
Mimi nafanya deal mostly na visuals. Yeah, so ni more of, yeah, videos, visuals, yeah.
Oh, ndo V inaingilia pale. Mm.
Yeah.
Tukirudi pale kwa wasanii ambao ni wachanga, ni nini wewe unaona? Kwa mfano Jerry Ogalo hapa, ni nini umeona kwake that you included them in this project ambao mmefanya na kina Sudi, mmefanya na kina ule mwingine Kabagazi.
Yeah.
Yeah.
Ni nini unaonaga na unasema nikiweka huyu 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 hii kitu itaiva?
Actually in Kenya, naweza sema openly wasanii hawapendani.
Ala.
Wasanii hawapendani. Kupanga collabos between msanii na msanii is very hard. So unaona when someone like me niko in between, it's very easy kufanya hizi collabos happen.
Mm. So hizi collab zikitokea waga mziki ni wako ama ni mziki ni wao?
Okay.
Kuna zile projects zingine ni zao na kuna zile zingine ni zangu.
Mm.
Yeah.
Sababu kuna baadhi ya wasanii ambao ushaifanyaga nao kazi na mkaja mkachana kwa ubaya ile, oh, kila mtu anaenda akilalamika na vitu kama hivyo. Waga shida ni gani inatokea hapo?
Well, actually mimi sijakuwa na such a situation in person, though kuna wale wa kando kando wenye if you don't work with them wanataka wakuvute chini, unaona?
Mm. Mm.
Yeah, but mi make sure kila mtu kama tumefanya project na wewe niko na documentation inaonyesha huyu msanii fulani anapata share fulani.
Mhm.
Unaona? Kuna ngoma inaweza kosa kuperform on YouTube, but hiyo ngoma ikuja ipate commercial.
Mhm. Mhm.
Everyone wins.
Ogalo, Jerry Ogalo.
Yeah. Yes.
Mwenyewe muziki umeanza lini? Umeingia lini kwenye game?
Nimekuwa kwa industry since 2010, I think.
2010.
Yeah.
Na ugumu umekuwa wapi kwenye industry so that jina lako hatujalisikia kivile sana, licha kwamba you're very good as from what I have heard in the music.
Yeah. Tuseme tu ni finance. So ukikuwa ni wewe unapush peke yako, kila kitu ni wewe unajifanyia peke yako, inakuwa ni ngumu sana.
Kwani umetokea wapi Jerry?
Nimekuwa Nairobi, nimelelewa Jericho.
Wewe ni wa kukaa ama ni wa ulizaliwa huku?
Mi ni Bontao hapa Jeri. Yeah. So kupatana na watu kama Jones hivi inafanya kazi inakuwa rahisi kidogo. Yeah. Juu hebu niambie wewe ndio unataka ujisimamie, ukule, uvae, uingie studio, ulipe video, upromote tena, alafu tena nikuje niwaliwaze, mnicheze. Mimi mtu mmoja inakuwa ni
Utatuliwaza, utatutafuta kwanza. Hapo kwa
unaona? Yeah, so so ni hivyo yani, inakuwa mtu mmoja hawezi fanya peke yake.
Sijaelewa kuliwaza. And
Yeah.
So saizi amekusaini ama inakuwaje?
Na tuna work pamoja. Yeah, we working together.
Have you ever tried to work with other people? Na ilikuwaje experience?
Yeah. Yeah,
Tuseme hawa watu wa kukusimamia kimziki yani.
actually shida inakuwaga more on ikifika pande ya priorities. Ndio, huyu mtu anataka kukusaidia lakini pia akona mavitu zake pale nyumbani zinamsumbua, akona nini. Sasa we kila saa ni ngoja ngoja ngoja. Na unajua mziki ina wakati.
Okay.
So we maybe usha release ngoma, unataka kuanza kupush, yeye amekwambia ngoja, hakuna do, hakuna vitu pande hii na ile.
Okay.
So mziki inakaa inalala.
Okay.
Yeah.
All right. This one Jerry Ogallo alikuwa amefanya na Nameless.
Yeah.
The name of the song inaitwa
Saga za mapenzi. Saga.
Saga. Oh, Saga, like Saga.
Saga. Yeah, saga.
Oh, nice. You have a really powerful voice.
Nashukuru kazi ya Mungu hiyo.
Kazi ya Mungu.
Yeah.
Haina makosa. Hii mmefanya lini na Nameless?
Hiyo tulirelease 2018.
2018.
Yeah.
That's a really long time ago. What happened to you after that?
Yeah.
Kwa sababu Nameless ni msanii mkubwa, we would imagine hapo ndio.
Muziki tu. Yeah.
Hapo ndo kutoka.
Inafaa blow.
Yeah.
Okay, sijui ndaisemaje. Let me say maybe nili concentrate more the talent rather than pushing. Unaona?
Oh, okay.
Yeah, so
Okay.
So wewe ulitoa kazi afu?
probably. Mi niliendelea na kazi, mi sikujieka huku nje, mi niliendelea kupiga makazi.
Umezungumzia kuhusu kuandika mziki pia.
Yeah.
Umeandikia kama akina nani?
Alicios, Khaligraph, Vera Sidika,
Ah?
Khaligraph.
nani anaitwa nani?
Vera?
Daddy Owen, wasanii wengi, yeah.
Vera? Umeandika wimbo gani?
Khaligraph ni gani
Wimbo yake ya mwisho ilikuwa inaitwaje? Ningali mimi.
Vera?
Yeah.
Hebu nije tu.
Vera Sidika.
Tusikie wimbo huo wa
Miss P nimemwandikia
Khaligraph ni gani?
Wewe ulimwandikia?
Khaligraph na Alicios.
Oh, aha.
Ya nini? Miss P ngoma yake
Oh.
Umeona?
ile ya kuanza na Eric Omondi hizo, yeah, ni mimi.
Oh. By the way, wewe ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanaaminia sana Gengetone.
Yeah.
Hata wengi ukitaja VDJ on sana wanasemaga ule DJ wa Gengetone. Na wengi wameni wamekuwa
Ilienda wapi Gengetone?
Gengetone iko.
Iko.
Actually the biggest songs in the country saizi ni gani?
Kwa mfano kama gani?
Kasikia vibaya huko kwenyu.
Furthermore, nilikuwa najua tu atatupeleka hapo. Ezekiel amesema hizo nyimbo. What do you think about what he said? Kwamba hizo nyimbo they're very vulgar.
Well, I think kila music iko na audience yake. Kuna ile music is meant for club na kuna ile music is meant for mainstream huku nje. So niseme tu Ezekiel alikutana nao kibahati mbaya.
He's not the TA.
Yeah, is not the audience. Juu hakuna siku Ezekiel ataenda club. Ama kama yeye huenda labda chini ya maji.
Kwa hivyo akasikia vibaya huko kwa.
Allah! Allah! That is the Brownie one kutoka kwa VDJ Jones, Jerry Ogallo, Sudi Boy yako humo ndani na yes, ndani ya Radio Maisha na of course Mwende Macharia here.
Kabagazi. Bana ite Clement 54 on the ones and twos DJ Genius.
And sasa VDJ unaniambia kwamba hii ni ngoma imededicatiwa kwa mke wako.
Yeah, ni true story.
Wacha, kwa sababu kwenye video nakuona kabisa wewe, mama, mtoto. Nini, like, why? Why the song to your wife?
Well, nimefeel tu kumappreciate, unaona. Nilikuwa na yeye during hiyo time ya labor. Na niliona that that is something that mwanaume hawezi toboa. Labor ni life and death situation.
Oh, yeah.
Na nilifeel ali sacrifice so much for me, so why not? Yeah.
Oh, nice.
Mwenyewe anaitwa Sophie.
Yeah, anaitwa Sophie. Yeah.
Na umekuamua kumtumia paka kwenye video pale ndo video vixen.
Sasa na ndio video king.
It's a family affair.
Yes. Mimi nataka kujua. Kwa hivyo sasa hao wenye kuandika wanaandika from the heart ama ilibidi sio waandikie?
Ama wa direct.
Maana sasa pia usije ukaimba sana, kenda overboard.
Well, unajua hiyo time nikifanya hiyo ngoma, hata sikuambia ni dedication, niliwapea tu jina, nataka nyimbo imeandikiwa mtu anaitwa Sophie.
Oh.
Muimbie mapenzi.
Actually hii nyimbo tulirecord 2020.
Really?
Yes, imekuwa tangu time ya corona.
Oh.
Hiyo wakati sasa alikuwa ndo kipindi hicho alikuwa ndo mtoto mkubwa huyo.
Yeah. Yeah.
Okay.
So mbona inachukua muda mpaka mje kutoa saizi, kwa sababu 2020 saizi miaka 2 kwenye
Actually 2020 nilifeel there was a
Ni tatu.
mitatu.
lot happening at that time. Haikuwa rahisi sana kurelease muziki hiyo time juu utasikiza muziki ama utakula. Ukitoka nje bila mask umewekwa pingu. So there was a lot happening at that time, nikafeel ni hold kiasi. Yeah. Yeah.
Kwa hivyo umeweza kufanya kazi na Ogola kitambo.
Yeah, sana sana.
Sana.
Hata tuko na ngoma mimi, yeye, Nameless na Big Pin.
Oh, ambayo bado haijatoka lakini.
Ilitoka kitambo 2019.
Ilitoka kitambo.
Naitwa Wakilisha.
Nikuulize, so when, for example, you're in these songs, is it the production beats?
Yeah. Yeah, production, funding, everything.
Oh, okay, executive produced, basically.
Yeah.
That's what you're saying. All right. Kali nzuri, video is really amazing sababu ni penzi la uhalisia, ni penzi la hawaja act. Iko kwenye YouTube channel already?
Yeah, it's out on YouTube, imetoka leo. Ngoma inaitwa Sophie, iko kwa channel yangu VDJ Jones Kenya. Niko na channel mbili YouTube, VDJ Jones ya mamixes na VDJ Jones Kenya ya mangoma. So ngoma inaitwa Sophie, VDJ Jones, Kabagazi, Sudi Boy na Jerry Ogalo.
Kwa sababu gani ulihusisha hawa wasanii watatu?
Nilitry kufuse more of singers na rapper. That's why nilichukua Kabagazi juu ya rap na nilichukua singers juu ngoma ya mapenzi unajua huwezi piga na sheng. Yeah.
Unasema haiwezi pigwa na kigenge.
Huwezi piga na shembeteng.
Haiwezi.
Gengetone, Shembeteng.
Una mlongo tovu.
Haitakuwa romantic sana.
Okay, sawa sawa. Jerry, ilikuwaje kuhusishwa kwenye project hiyo? Later on unakuja una discover anaimbia mke wake.
Yeah, ilikuwa actually ilikuwa kitu poa. At least nime play a part kwa life yake. Kuna mali nime inspire mahali akafeel nilikuwa appreciated by John. So I'm happy to come through for a friend.
So do you get paid?
Yeah.
Okay. Unalipanga mtu kwa mfano unalipa ama sasa ni right, zaitwaje rights zile ndio tutakuwa zinajitokeza, pesa ikitokea mnakula royalties.
Yeah. Kuna kitu ya bure.
Kuna split sheet labda.
Ni zote.
Oh,
Hii mpaka aje interview naye amelipwa.
Hakuna vya bure.
Hii mpaka amejibeba kwa interview.
Actually kuna zile projects zenye mi believe ukisema utalipa msanii, kuna msanii hata sukuma ngoma juu atafeel I did this for the money. So instead mu prefer acha ikuwe ni split sheet ndio kila mtu aeke effort. Juu hii ngoma ikihit leo, mimi ataperform kama DJ, si ndio? But Jerry Ogalo, Kabagazi ndio tunaenda kuimba on stage. Unaona? So it's more beneficial to the artist than hata mimi.
Okay.
Yeah.
3 23 66 3 haraka haraka.
3.
Kumbuka hiyo message kutumana ni free of charge. Now tukimalizia jamani, VDJ Jerry Ogalo, sasa inakuwaje? Una tulikuwa turudi kwenye swali ya maneno ya genge ama mziki wa Kenya kukuwa considered.
Yeah.
Yeah, Grammy.
Umepokeaje taarifa hizo we mwenyewe binafsi? Na pia Jerry atuambie yeye kama msanii kama atajiona akishinda Grammy hivi karibuni.
Well, nimefeel ni something great because tuseme time Gengetone ilitokea, tulidominate so much on Spotify playlist. Zilikuwa mob sana, kulikuwa mpaka na playlist ya Gengetone iko formed on Spotify.
Oh, nice.
Yeah, so hiyo kufeel genge imekuwa recognized, it means it's a more open platform for our music and pale nje, unaona? Kwa saizi Africa imekuwa ni just Nigeria ndio kama ndio Afrika. Sisi wengine ni wageni.
Ni nini wasanii wanaweza kufanya zaidi ili kuendelea wa dominate na hata kuweza kushindana na wenzao wa Nigeria?
Actually nilikuwa naongea na some label manager wa USA, akanambia the reason as to why muziki ya Kenya ni very hard kuisell out there because ya language barrier.
Really?
Yeah, kuna
Hizi vitu wa Nigeria wanaimba hata sielewagi ni nini zile.
yeah, but naona music yao iko fused more na English.
I'm unavailable.
I imagine. Abona bele. Kumbe the whole time he's saying I'm unavailable.
I'm unavailable.
So unaona ni more of that English inafanya at least hata kama inamixiwa inafanya inasikika na watu wengi. So hii Swahili yetu tukiweza mix na English, muziki yetu itaenda far. That's why unaona ngoma kaa Harmonize hiyo single imefanya so much compared to the ones amekuwa akifanya. Yeah.
Okay. Kwa hivyo unafikiri kizungu tu peke yake?
Kizungu mix na Kiswahili, tusiachilie culture yetu pia. Yeah.
Oh. Ehe, Jerry na wewe kama msanii.
Yeah. Actually mimi na feel ni kitu poa sana. Ni kitu poa at least Kenya tayari tulikuwa kwa hiyo stage. Zile siku za kina Wahu, kina Nameless wakishindaga Mamas, tulikuwa tumekaribia hapo, but somewhere along the line sijui kuliendaje.
Where did the rain start beating us?
Hata nashangaa. Nashangaa. So as in, it's been a long time coming. Tunafaa turudi back to our place.
All right.
Yeah.
Okay. So guys, thank you for coming through. To remind guys how they can follow you kwenye mitandao na wapi tena mziki unapatikana.
Yeah. Jerry Ogalo, all platforms, YouTube, Instagram, Twitter, Facebook, Jerry Ogalo.
Okay.
Yeah.
Na mimi kabla niseme yangu, kwa mafans wote wale wa Radio Maisha wenye wanasikiza show ya Clemo na Mwende, leo naachilia ngoma mpya yenye haiko hata YouTube, actually ni ngoma haijatoka, but mafans wenye wanaipata kuisikiza for the first time. Ngoma inaitwa Blessing.
Exclusive.
Yeah, ngoma inaitwa Blessing. Nafanya na Kabagazi tena, One Boy, na nikafanya na Dogorichi kutoka Mombasa.
Oh.
Au huo ni wasanii wako au umewasaini ama ina?
Ah, hao sasa tu ni collab tu.
Ama oh.
Yeah, so nimefeel tu kwa anyone mwenye ako out there na feel ako blessed, ameamka leo, Mungu amekupatia uhai. Shukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Haya, kwenye ngoma ifuatiliwe wapi tena na kwa mitandao kufikiaje? Nimeona by the way some DJs walikuwa wananiuliza watakupata wapi.
On YouTube ngoma iko channel ya VDJ Jones Kenya. Ngoma inaitwa Sophie by VDJ Jones, Udi Boy, Kabagazi na Jerry Ogalo.
Okay.
Kwa mtandao yote ni VDJ Jones, I'm all verified.
Oh, asante sana. Asante studio.
Yeah.
Shukran sana. God bless you. Blessings here we